Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Wa yaqulu ta'ala, falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Maashara alhadhirin, Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya mbili hizi, aya ya kwanza atuambia kumwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, waambie hao, kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Na kule kwingine Mola Subhanahu wa Ta'ala asema falladhina amanu bihi, wale ambao kwamba wamemwamini Mtume, waazaruhu, baada ya kumwamini na wakamtangaza, wanasaruhu, na wakamnusuru, watabau nura alladhi unzila ma'ahu, na wakaifuata nuru iliyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambayo ni Qur'ani. Hapa nuru ni Qur'ani. Mara nyingine nuru huwa ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, lakini hapa nuru iliyokusudiwa watabau nura alladhi unzila ma'ahu, nuru ambayo kwamba ameteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni Qur'ani. Wenye kufanya haya ulaika, hao wenye kumtangaza Mtume wakamtetea wakafuata Qur'ani, humul muflihuna, hao ndio wenye kufaulu duniani na akhira. Aya kwanza Mola atuambia bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Ikiwa rahma twakusudia ni Mtume katika kufurahi, watu hutofautiana katika kumfurahikia Mtume. Kwanza yataka sote tukiwa kama ni Waislamu, kama ni waumini, lazima tuwekeane husnu dhanni. Kila mmoja amwekee mwenzake dhana mzuri, na huko ndiko kumfuata Mtume, na huko ndiko kumtetea na kumnusuru Mtume. Umdhanie mwenzako dhana njema. Hakuna muumini yoyote, hakuna muumini yoyote ambaye kwamba hampendi Mtume. Wasiompenda Mtume ni makafiri na munafikina. Lakini mwenye sifa ya imani, hakuna muumini ambaye kwamba hampendi Mtume, hakuna. Sasa tofauti yetu iko katika kumfurahikia Mtume. Kila mmoja ana namna na sampuli ya kumfurahikia. Lazima tuwekane sawa. Mara nyingi sisi ahlu tariqa huwa tukitukulia na tukifikiria kama mtu hasomi maulidi huwa hampendi Mtume. Makosa, sivyo. Kumpenda Mtume si kusoma maulidi tu, au kumfurahikia Mtume si kwa kusoma maulidi peke yake. Iko sampuli nyingi. Wewe ikiwa humfurahikia kwa kusoma maulidi, kupiga matwari, kwenda rama, kusherehekea, hiyo ni sampuli yako. Na kuna mwingine Na pengine wewe ambao kwamba wasoma maulidi na kwenda rama na kutoa majasho na kupiga mayowe mpaka koo zikapwea, Mtume hana haja nawe. Kwa sababu gani? Kwa sababu hukumnusuru wala humnusuru. Kumnusuru Mtume sasa hivi hako Mtume kwamba uko hadhiri hapa, ataka kutetewa, watu wataka kumpiga, wataka kumuua, umtetee. Kumtetea sasa ni kusimama na suna zake na sera yake ukazihuisha. Watu wa tarika, pengine itakuwa mimi na wewe ni mtu wa tarika, tutapiga matwari, tutasoma maulidi, twaenda rama, mimi na wewe hatusikizani, hatusemezani. Umefuata wapi Mtume? Yule ambaye kwamba hasomi maulidi akawa yeye atafuata sera ya Mtume, roho yake safi. Kwa hivyo lazima tupanane udhuru, tusikufurishane. Simfanye kwamba yule mtu hapendi maulidi au yule ni kafiri, yule ni mnafiki. Hiyo si kazi yetu. Huyu hasomi maulidi, una lingine la kumfurahikia Mtume. Hufunga kila Jumatatu kwa sababu washerehekea siku aliyozaliwa Mtume, wewe hufungi, ongoja mpaka Ramadhani. Yule una kiamu leli, husimama usiku, wewe ukilala hulala kama ule Abu Lubaba. Abu Lubaba watu wakitaja kusimama usiku, alisema na mimi pia husimama usiku. Haya, wewe hinuka usiku fanya nini? Asema naenda kukojoa, karudi kulala.
Salieni Mtumi.
Sasa watu hawasomi maulidi, lakini wana kiamu leili, huswalia Mtume usiku kucha. Kwa hivyo lazima tupanane nini? Udhuru. Wewe ukiwa msherekea Mtume na kumfurahikia Mtume sampuli hili, na mwenzako na yeye ana sampuli yake ya kumfurahikia Mtume, lakini sote tukiwa kama waumini, hakuna muumini ambaye hampendi Mtume wala hamfurahikii Mtume. Tofauti tutatofautiana katika namna ya kumfurahikia. Na wale ambao kwamba hawasomi maulidi pia na wao pia wana msimamo, wasitufanye sisi kama ni mjuhalau, ni makafiri, ni munafikina. Hisi na sisi ndio ndia zetu za kumfurahikia Mtume. Wao wana ndia zao na sisi tuna ndia zetu. Maulana Habshi atufahamisha kwamba kuna kitu chaitwa as-saadatul abadiyya, saada ya milele tangu azali mpaka kiyama. Hii saada akatuambia, walamma kanat as-saadatul abadiyya laha mulahadhatun khafiyya ikhtassat man sha'at min al-bariyya bikamali al-khususiyya. Ile saada ya milele ilipokuwa na mtizamo wa ndani, mtizamo wa siri kabisa, laha mulahadhatun khafiyya ikhtassat man sha'at min al-bariyya, ikamhusisha hii saada, ikamhusisha inayomtaka katika binadamu. Ikamhusisha nini? Bikamali al-khususiyya, kwa ukamilifu hasa. Kuna ukamilifu special hono, ile saadatul abadia imekusudia na kuwalenga watu hao, na mmoja akiwa ni Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hakuna insanun kamil, mwanadamu aliyekamilika ila Mtume Muhammad. Hana kasoro kabisa. Bali watu wa elimu nafsi ndio utaona pange, mbona Mtume basi asifiwa sampuli hii? Ha? Matowanda, nshikifungo, miguu hivi, kifua hivi, nini? Kuna elimu. Watu walipomsifu hivi ni kwamba wale wenye elimu nafsi wamemsoma Mtumi, wakampata Mtumi kwamba ndiye al-insanul kamil, mwanadamu aliyekamilika, ambaye kwamba hana kasoro, hana ila. Ndio Hassan bin Thabit akasema nini? Wa ajmalu minka lam tara qatu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an kulli aibin kaannaka kad khuliqta kama tasha'u.
Sallu ala nabi.
Wale wenye ilmu nafsi hukusoma wakajua kwamba mtu ukimwona mtu pua yake iko hivi, mashikio yake yako namna hii, hilo ni dahege. Na mtu ukimwona uko sampuli hii, uko sampuli hii, fala huyo. Lakini Mtume amesoma, ndo akasoma mato yake, miguu yake, nshi zake, kifua chake, akapatikana ni al-insanul kamil, mwanadamu aliyekamilika asokwa na kasoro. Nini ilomfanya hivi? Ni ile as-saadatul abadiyya. Saada hii Maulana Habshi atuambia fastaudaat hadha an-nur al-mubin, ile saada ile ikatukua hii nur ikaipa amana al-aslab al-fakhira, migongo ya fahari ya wanaume waliokuwa fahari, wanaume waliokuwa wazuri. Yule Abdullah ibn Abbas alifasiri watakallubaka fi sajidin min nabiyin ila nabiyin hatta akhrajtuka nabiyya. Ile nuru ya mtume ilitembea kwa nabii, yaja kwa nabii, ikiingia kwa nabii, yagura kwa nabii, mpaka na wewe nikakutoa ni nabii. Ndio al-aslab al-fakhira wal arham sharifati tahira, na zao za mamama waliokuwa safi, waliokuwa tahara. Fatanakala hadha nuru, ikagura ikatembea nuru hii min sulbi Adam wa Nuhi wa Ibrahim, ilitoka katika uti wa mgongo wa Adam, ikaja kwa Nuh, ikaja kwa Ibrahim, mpaka akatwambia Habshi, hata awsalatuhu yadul ilmi alqadim ila man khassasathu bitakrimi abihi alkarim Abdullah bin Abdul Muttalib dhil qadri alazim.
Qad faza man salla ala alhabibi Muhammad.
Ikatembea ikatanakali nuru, yaingia mgongo hunu, ikitoka mgongo hunu, mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala akaifikisha katika mgongo wa Abdullah bin Abdul Muttalib. Fatalakahu sulbu Abdullah faalqahu ila batniha, mgongo wa Abdullah bin Abdul Muttalib ikapokea nuru ya mtumi ikaitia katika uzao wa Mama Amina radhiallahu anha. Mama Amina, sitaki nitukue muda mwingi. Mama Amina alisoma maulidi kivake, alimsherehekea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa sababu gani? Yule Habibi Umar atuambia la ya'rifu qadra al-maulid illa man ya'rifu qadra al-mauludi, hakuna anayejua thamani, uzito, ubora wa maulidi ila yule ambaye kwamba ajua ubora na uzito na thamani ya mwenye kuzawa. Hakuna anayejua thamani ya mazazi ila ule ajuao thamani ya ule alozawa. Mama Amina alijua thamani ya mtoto wake, thamani ya kile alichokizaa, akamsomea Mtume maulidi, akamsherekea Mtume, na yeye huko ala firashi maut, lakini akamsomea maulidi na akamfurahikia mtoto wake, na huku yeye hufa.
Na hapa pia katika sera ya Mtumi kuna darasa. Umsome Mtumi utapata taslia. Wewe ukiwa na misukosuko, wewe ukiwa na taabu, wewe ukiwa na misiba, msome Mtumi. Mtume ambao kama ni Habibullah, ni kipenzi cha Mungu. Angalia mitihani iliyompata. Babake amekufa hajamuona. Mtume hajamuona babake. Abdullah akifa na Mtume mimba yake miezi miwili. Abdullah mwenyewe akifa, ikiwa ni wakati sasa, hata kitambulisho hajatukua. Ile miaka 18 hajamaliza. Ameungia tu ile mwaka wa 18 amekufa. Mtume umri wake miaka 6, ambao kwamba anahitaji mtoto miaka 6 anahitaji sana mashauzi ya mama, mapenzi ya mama. Lakini Mtume kijana miaka 6 yuko kwenye kitanda ambacho amelala mamake na amekwisha kuhudhuriwa na mauti. Na Mtume ana fahamu ya nubuwa, ya utumi. Si kijana kama nipite halielewi, aelewa kila kitu, na anaona kwamba mamangu hunitoka huyo. Mtoto mdogo ambaye kwamba ana haja ya mapenzi na kite na sikitiko la mama, mama hunitoka. Lakini mama alimliwaza na akamwimbia, akamwambia, baraka rabbi fika min ghulami yabna alladhi fi haumati alhimami naja biauni almaliki almin'ami fudiya ghadata dharbi bisihami bimi'atin min iblin siwami in saha ma absartu fil manami fa anta mab'uthu ila al-anami min indi dhil jalali wal ikrami tubathu bidini lislami tubathu bitahqiqi walislami dinu abika albari ibrahami fallahu yanhaka anil asnami alla tuwatiha mal aqwami. Kisha akamwambia mwanawe, kullu hayyin mayitun wa kullu jadidin bal wa ana mayitatun, lakini wa dhikri baq kad taraktu khairan wa waladtu tuhura. Hana masikitiko, hana huzuni. Kwa sababu nini? Ni mmoja katika auliya ilahi, na Mola atuambia ala inna auliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hana khaufu huko endako. Kuna mtu utakuwa na khaufu bali amekusha kupigwa mikono, huko endako ni kubaya. Lakini auliya ilahi hawana khaufu wala hawahuzuniki kwa yaloata duniani. Hana huzuni kwa mwanangu atateseka, mwanangu atataiba. Mwana Amina amwambia baraka rabbi fika min ghulam, mwanangu Mola akubariki. Yabna alladhi fi haumati alhimami, mtoto ambaye kwamba katika uwanda wa mauti naja, aliokoka. Biauni almalik almin'am, kwa msaada wa Mola subhanahu wa ta'ala. Abdullahi aliokoka kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Fudia ghadata dharbi bisiham, alikombolewa. Siku ile kupigwa mburuga, Abdul Muttalib alipoweka nadhiri kumtinda mmoja katika vijana zake, kila mburuga ikipigwa kutoka nani? Abdullahi. Kila zikipigwa Abdullahi, ikiwa ni mwenye kutindwa tu Abdullahi. Lakini akaokolewa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimi'ati min ibli siwam, akaokolewa kwa ngamia 100. Ngamia 10 ikipigwa Abdullahi, ongeza tena 10 Abdullahi, mpaka ikafika 100. Ikifika 100 ikipigwa mburuga zile bao lile, ikatoka ngamia.
Sasa mwana Amina amwambia mwanawe, insaha ma absartu fil manami, mwanangu, ikiwa yataswihi yale mmezoyaona usingizini. Aliona nini usingizini mwana Amina? Mwenye barazanji akwambia, wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha innaki kad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariya wasammihi idha wada'tihi Muhammada li'annahu satuhmadu uqbahu. Bibi Amina aliliwa usingizini, akaambia nini? Wewe umebeba sayyidil alamin, hiyo mimba umetukua, umemtukua bwana wa viumbe wote, umebeba khairil bariya, bora wa viumbe wote. Tena utakapokumzaa huyu, samihi Muhammad, mwite Muhammad. Sasa amwambia insaha ma absartu fil manami, ikiwa ni sahihi yale ndio na usingizini, fa anta mab'uthu ila lanami, wewe utatumilizwa kwa watu, wewe ni mtumi min indi dhil jalali wal ikrami, kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Utatumilizwa kwa nini? Bitahqiqi wal Islam, utatumilizwa kwa tahqiqi na Uislamu. Tena utatumilizwa fil hili wal haram, Maka na nje ya Maka. Tubaathu bitahqiqi wal Islam, utatumilizwa na dini ya Uislamu, dinu abika albari Ibrahim, dini ya babako Ibrahim. Wallahu yanhaka anil asnami. Bibi Amina hoyo amwambia mwanawe, Mola akukataza usende kusujudia masanamu, usikurubie masanamu, alla tuwatiha mala aqwam, usifuate jamaa zako kabisa kwenda masanamu. Mwanangu, kullu hayy mayitun, kila aliyoko hai atakufa. Bibi Amina asema haya, Qur'ani haiyashuka. Mwenye Qur'ani ndio huyu mdogo miaka 6. Qur'ani iliposhuka sema nini? Kullu man alaiha fan. Bibi Amina amwambia mwanawe, kullu hayyin mayitun, kila aliyoko hai atakufa. Wa kullu jadidin bal, kipia kitaoza. Kanzu yako, kaunda yako pia ikipita siku piga deki ishakuwa tambara. Wa ana mayitatu, mwanangu na mimi nitakufa. Nafa ndo nafa mwanangu. Lakini wa dhikri bak, utajo wangu utabakia mpaka kiyama. Kwa sababu ya nini? Kataraktu khaira, nimeata khairi ambao kama ni Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Nimeata mtu bora. Hakuna mtu bora kushinda Mtume. Busiri akwambia la taqis fil fadli bin nabii khalqan fahuwa al-bahru wal anamu idha'u. Usifananishe mtu yoyote katika ubora na Mtume. Hakuna mtu wa kumgia Mtume katika mambo yote, si ukarimu, si shajaa, si subra, si elimu, si uhalimu, kila kitu hakuna kumfikia Mtume. Fahuwa al-bahru, Mtume ni bahari. Wal anamu idhau, watu wengine wote maziwa, ziwa. Ziwa ni ile tobwe la mai. Bahari ya Hindi utafananisha na zile Kengewa Mamburui, Muhitul Hindi haifanani. Wa waladtu tuhura, na nimemzaa mtoto safi ambao kama ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Amina ajua kwamba mwanawe bado, lakini asema nini? Yakiswihi yale niliyoyaona, wewe ni mtume mwanangu, usiwe na huzuni kama kwamba amliwaza mwanawe kwamba mimi hufa mwanangu, lakini wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu ambaye kwamba ni mtumi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtumi tumeambiwa baada ya kumwamini ni kumtangaza. Hii ni moja katika sampuli ya taziru lughata atashhir. Hii ni sampuli moja ya kumtangaza mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini sasa baada ya kumtangaza, sikunena tu mtumi, hata mkamtukana yeye ni mtumi, hata mkamkejeli ni mtumi. Yule Mwingine ambao kama hunena siku zote hukwambia inna jawahira fi turabi jawahiru jauhar, hata ukaitia kwenye mtanga au katika shimo la choo, hebu tukua hata kama ni kinoo kizima, pete tu ya pauni nzima itie lindini katika shimo la choo, na mtu hukuona ile umeitia katika lindi, hataona kwamba ile imekuwa nshaba atembali, atafanya juu chini akaitoe, haizunguki ikawa ni shaba. Wal usuda fi qafasil hadidi usudu, simba hata ukamtia katika tundu, ashikwe simba na mitambo atwe tunduni la chuma, na jamaa we sasa humpeleketa kwa zipande, tota kwa huku akintoma kwa huku, haitwi onda, huitwa simba. Asabu sabu wa in kullat makhalibuhum, chui ni chui tu, mtoe makucha, sumuliwe meno, haitwi bweha, huitwa chui. Walkalbu kalbu wa in tawakta dhahaba, na mbwa ubaki kuwa mbwa, hata ukamvisha koja la lulu na alimasi na madhahabu umvishe, hankuli kondoo, tabaki kuwa ni mbwa. Basi na Mtume sallallahu alaihi wasallam tumsifu tusimsifu, Mtume ameshasifiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, ala zile tabia njema zote ziko chini, yeye Mtume uko ala, juu ya tabia kubwa kabisa. Sasa kitu kikubwa ni kutwabikisha mapenzi yetu. Wewe kupenda kitu si shida, waweza kupenda tu kitu, mtu, watu. Kazi kubwa iko katika ule unayempenda yeye akupenda. Hapa ndipo iko kazi. Sasa ni ufanye kazi kubwa, wewe wampenda Mtume sawa, ufanye kazi mpaka ule Mtume ambaye wewe wampenda na yeye akupende. Hapo kisha kuhakikisha hilo, basi tandika ulale. Ukisha kuhakikisha kwamba Mtume anipenda, ndio kama ule Rabiatul Adawiya alipomwambia Mtume, au ikiwa ni Mwenyezi Mungu, laitaka tahlu wal hayatu mariratu, natamani wewe uwe tamu, hayati yote iwe utungu, maisha yangu yote tabu, shida, dhiki, lakini wewe uwe tamu. Wal hayatu mariratun, hayati yote iwe nini? Utungu. Walaita alladhi baini wa bainaka amirun, natamani yale mapenzi yetu baina yangu mimi na wewe yawe ni amir, yameamirika. Wa baini wa baina alalamina kharabu, baina yangu mimi na binadamu wote na viumbe wote kuporomoke, watu wote wanitukie, watu wote wanipendi, lakini nataka kwako. Idha saha minka alwudu falkullu hayyinu, yakisihi nikapata uhakika kwamba wewe wanipenda, basi mengine yote ni sahali. Wa kullu alladhi fawqa turabi turabu, zote zilizoko mtangani naziona ni mtanga tu, mtakataka tu, si mali, si watu, si majumba, si mashamba. Madamu nina hakika, nikipata uhakika kwamba wewe wanipenda, ikiwa ni Mungu, ikiwa ni mtume. Maanake huwezi ukapendwa na Mungu mtume akakutukia, wala huwezi kutukiwa na mtume Mungu akakupenda. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala aposema nini? Fallahu wa rasuluhu ahaku an yurdhuhu. Hawa watu wawili, Allahu wa rasuluhu, Mungu na mtume. Hakunena ahaku an yurdhuhuma, fallahu wa rasuluhu ahaku an yurdhuhu, Mungu na mtume ndio ahaki zaidi wamridhishe.
Yani hapa ina maana kwamba ukimridhisha mmoja tu, ukamridhisha Mtumi, Mungu hakasiriki, na ukamkasirisha Mungu, Mtume afurahiki. Hawa wako sambamba, wako pamoja. Kwa hiyo Mwana Rabia ikiwa amwambia Mungu mapenzi yako ikiwa yataswihi unipende kikweli kweli, basi wengine hata wanitukie ulimwengu nzima mimi sijali. Na ndio Mtume pale alipopigwa kule Taif, na akaja yule kabla hajaja malaika, na akamlingania Mungu, akamshitakia Mungu, kisha lakini akamwambia nini? Ikiwa wewe huna hasira, amepigwa damu za mvuja, na muombe Mola, ikiwa wewe ya Rabbi huna hasira na mimi, fala ubali, sijali, hata nipige, hata kama penzi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi na sisi tufanye bidii na Mwenyezi Mungu atupe auni, tufanye matendo Mtume atupende. Si sisi kumpenda yeye tu, fanya jitihadi na yeye Mtume akupende. Na insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atatupa mapenzi ya Mtume, tumpende na yeye atupende, na kesho tuwe na yeye katika pepo ya Firdausi. Wassalamu alaikum wa afwa minkum.